Asante kwa rafiki yangu mpendwa ambaye umekuwa ukiwa na mimi wakati wote na umekuwa ukiendelea kunisupport katika magazetini leo ya Masanja TV. Nikushukuru wewe tayari ambaye umekwisha subscribe katika akaunti yetu ya YouTube, lakini pia asante kwa wewe ambaye umekwisha kutufollow kwenye Instagram account yetu kama Masanja__TV. Lakini pia asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kutafuta kutokea Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Tunakushukuru sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni wakati wako kuweza kwenda kusubscribe katika akaunti yetu ya Masanja TV ili uweze kuwa kwanza kupata matukio mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Kwa siku ya leo nikwambie tu kuna moja kati ya ujanja ambao nataka nikujuze, na si mwingine bali ni Mr. Chambu Men's Fashion, wauzaji wa nguo za jumla na maduka yao kimsingi yanapatikana sehemu tofauti tofauti Sinza. Unaweza kukuta pale Sinza Mori, Sinza Makaburi, lakini pia Shekilango katika frame za Lego. Watafute hapo ukitaka nguo za kisasa bora, uweze kunawili na kupendeza na kung'aa kama mimi ninavyong'aa. Afu wale vijana wetu wa siku hizi unajua wanasema tuna bang namna hii, yani ukishakuwa unapendeza unakuwa una vibe ile ya kubang, yani unajua una bang una bang. Umeona, najua unanielewa kile vile namaanisha. Kwa hiyo unaweza ukatafuta Mr. Chambu Men's Fashion kwa nambari ya simu ya 0712 22 82 22, 0712 22 82 22. Lakini pia kuna unaweza kucheck kwenye ama kwa follow katika Instagram account yao kama Mr. Chambu, ama ukawa check kwenye WhatsApp group kwa nambari ya simu ya 0653 22 82 22. Wacheki huko utakutana na ofa nyingi. Kwa mfano nguo ukinunua pale ukiwa mteja wao mara kwa mara unapata ID special ambayo utakuwa unakutana na ofa ya kila siku. Lakini ofa nyingine ni kuwa nguo moja unaweza ukajikuta unanunua kwa bei ya jumla. Mfano kama koti kama hii unanunua kwa bei ya jumla. Hem, niambie utapata kwa shilingi ngapi? Kubwa kuliko ni kuwa kwa wewe ambaye unataka kuoa ama MC kama mimi, yani MC Morris, ukiwafuata Mr. Chambu Men's Fashion wanakupatia ofa. Mfano ukienda kununua suti ya 380,000 unakutana na ofa hii hapa. Unapata suti mbili, tai mbili, mashati mawili, alafu na viatu. Ina maana kwa bwana harusi akienda kununua suti anapata ofa na ya best man wake, wanakuwa wamefunga mjadala wa kwenda kununua masuti mawili kwa gharama tofauti, afu nyingi masuti mpaka laki ngapi kwa ya nini? Milioni ya nini? Nenda pale kwa 380,000 kwa Mr. Chambu Men's Fashion unakutana na bonge moja la surprise. Nikukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine. Morris Mang'ono ndio jina langu. Nikwambie tu leo magazetini nimekusogezea magazeti mengi. Mwananchi niko naye hapa, Mtanzania niko naye hapa, lakini Nipashe bila kusahau Dimba pamoja na Champion kwa siku hii ya leo. Tukianza na gazeti la Mwananchi inasema Maalim Seif namba 1 ACT ni baada ya kuongoza vigogo waliokuwa CUF kupokewa rasmi ACT Wazalendo kupewa kadi. Kimuonyesha hapa jana akiwa ametambulishwa rasmi kwa kuwa mwanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Inaonyesha hapa Maalim Seif Hamad kulia akionyesha kadi ya wanachama baada ya kukabidhiwa na kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe jijini Dar es Salaam siku ya jana. Unaweza kupata habari hii kwa undani wake kutoka ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia Tanzania yasaidia dawa chakula nchi tatu zilizokumbwa na kimbunga. Ni habari pia ambayo unaweza kuona ni habari njema hii. Ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo, Majaliwa azitaka benki kutafakari kuhusu riba. Ajifungua watoto watatu, wawili wameungana kifuani. Ni habari ambayo pia unaweza kuitoa kutokea ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Daladala Mbeya zarejea kutoa huduma Moshi, hali bado tete, ukurasa wa 3. Habari nyingine kutoka ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, kocha Taifa Stars apewa mchongo kuiua Uganda. Msola ampa mbinu Aussems. Unaweza kusoma nakala yako moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi kama unaweza kuona hapa. Safi. Gazeti Tanzania Fikra Kinifu Jumatano ya leo 20 yani March 2019, fukuto la Maalim Seif apewa kadi namba 1 ACT, asema kama CUF walidhani chama ni majengo, amewaachia. Profesa Lipumba aonya wanaochoma bendera, ataka waliokuwa kwa Seif warudi kujenga chama. Msajili polisi wawashukia wafuasi wanaofanya vitendo vya uhalifu vya kihalifu. Ni habari ambayo kubwa kimsingi unaweza kuisoma na imepewa kipaumbele sana kwenye gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu kwa siku ya leo. Lakini mapacha watatu wazaliwa wawili wameungana, ni habari pia ambayo imepewa kipaumbele. Tanzania yatoa msaada wa chakula dawa kwa Msumbiji, Zimbabwe na Malawi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Kurasa za nyuma za michezo, draw ya robo finali CAF Hatima ya Simba kujulikana leo. Yanga yabariki ajibu kutua Msimbazi. Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nipashe yenyewe Mwanga wa Jamii, Maalim Seif atema nyongo. Ni baada ya kupewa kadi namba 1 ACT Wazalendo, atoa la moyoni kuhusu Lipumba, awataka wabunge CUF kusuka au kunyoa. Unaweza kuendelea na habari hiyo. Ikionekana hapa Maalim Seif mwenyewe na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Zuberi Kabwe wakikabidhiana kadi rasmi. Tayari yeye ndo amekamata kadi namba 1. Aliyebambikiwa kesi ya mauaji ageuziwa kibao, ni habari ambayo pia unaweza kuitoa Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo ukurasa wa 3. Lakini wadaiwa kufa kwa kunywa gongo. Tanzania yamwaga misaada nchi zilizokumbwa maafa. Nipashe Mwanga wa Jamii upande wa michezo, Yanga yaitafutia pumzi Alliance. Mourinho Mbappe ana thamani kuliko Messi CR7. Chama awatuliza mashabiki Simba, ni wakati draw ya robo finali CAF ikipangwa leo, asema hata wakija Esperance. Namaliza na Nipashe namna hiyo. Nikwambie, nikuonyeshe tu hapa. Mambo yalikuwa hivi. Gazeti lenyewe ndio hili hapa. Na kamata dimba mkononi mwangu kwa siku ya leo. Simba kama kawa taifa yaendelea ubabe kwa Ruvu Shooting yapiga 2-0. Du, Mourinho ataja tena Chelsea. Beki Roma mikononi mwa Manchester United. Zahera arejesha mabao ya Yanga. Yanga yafungulia mlango nyota wake Madrid ya mia kwa Mane. Unaweza kuona, unaweza kutazama hapo. Niyonzima Simba itacheza fainali, anasema hivyo. Lakini hapo kunaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga akiwa anaongoza kwa alama 67, Azam 59, na baada ya Simba jana kushinda amekwea mpaka alama 54. Tofauti yake na Azam ni alama 4. Ni alama 5, ni alama 5. Yeah, ni alama 5. Na tofauti yake ni alama 5 na tofauti yake na Yanga ni alama 13. Unaweza kutazama hapo. Yeah, ukurasa za nyuma za gazeti nasema wataachia Real Madrid ya goma kukata tamaa ya mia kwa Mane. Unaweza kutazama, ni habari ambayo pia imewekwa mbele. Champion kwa siku ya leo Jumatano, Kagera yapiga la 13 Simba ikiua 2-0 Taifa. Simba ya tikisa Afrika. CAF yapandisha chati, Yanga yatupwa mbali. Waarabu waweseka wakisubiri ratiba leo usiku. Tanzania mbioni kuingia timu 4. CAF yachochea vita ya Ausem Zahera Dar es Salaam. Kipa Stars yavunjika mkono mazoezini. Waziri amsogezea Zahera shilingi bilioni 1.5 za usajili Yanga. Champion upande wa michezo, upande wa kurasa za nyuma by the way. Nasema Manchester United walicheza kama enzi za Mourinho. Ospina atoka hospitali. Ni habari ambayo pia imepewa kipaumbele. Azpilicueta tutamaliza 4 bora England. Nahodha huyu wa Chelsea. Unaweza kuona, unaweza kutazama hapo gazeti la Champion ndo nalifungia leo magazetini kwa siku ya leo ya Jumatano 20 mwezi Machi 2019. Nikwambie tu kuna uzuri ambao unaweza kuupata kama utapata mziki mzuri na mziki bora ambao kimsingi utafurahisha moyo wako. Kwa wewe ambaye unafanya event yoyote, kwa wewe ambaye unaandaa tamasha la namna yoyote ya maharusi, ila kwa wewe ambaye una kanisa unahitaji kununua vyombo vya mziki, nikwambie tu City Music Sounds Limited ndio wauzaji wa vifaa vilivyo bora kabisa vya mziki. Ukitaka mic, ukitaka makampuni tofauti tofauti pale kama Yamaha, Fidec, Omax, Audiocraft, Soundsoft, Studio Mac pamoja na Phonic, na PV. Unaweza kuwatazama ama kuwatafuta wa City Music Sound Limited, wauzaji wa vifaa vya mziki vilivyo bora kabisa. Wana keyboard nzuri, wana speaker zilizo bora, wana drums ambazo zimesimama na kwenda shule kweli kweli. Gharama zao ni nafuu sana. Unaweza kuwatafuta kwa nambari ya simu ya 0713577061 ama 0786 620301 0763 303657. Wanapatikana mtaa Uhuru na Livingstone pale Kariakoo. Watafute moja kwa moja City Music Sounds Limited, wauzaji bora wa vifaa vya kimuziki vilivyo vya kisasa kabisa kama unavyoweza Tazama hapo. Nikukaribishe tena, tukutane muda na wakati kama huu siku ya kesho. Niseme asante kwa kuwa Leth Amon ambaye kimsingi amefanyika mshikaji wangu wa dhati kabisa kuweza kuhakikisha leo magazetini imekufikia kwa uzuri na ubora uliotukuka. Mungu akubariki, lakini usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja TV kunako YouTube na kusubscribe katika akaunti yetu kwa kubonyeza kile kikengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote. Lakini vile vile unaweza kutucheki kunako akaunti yetu ya Instagram kama Masanja underscore underscore TV, Facebook na Twitter Masanja TV. Tutafute huko na mimi ukanitafuta kama MC Maurice. Unaandika MCMAURICIE. Nitafute huko MC Maurice Event ili tuweze kuangalia namna gani tuweze kubebana kwa namna moja ama nyingine. Nikukaribishe tena na tukutane muda na wakati kama huu kwa siku ya kesho. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Nakupenda.
Masanja Television, we do gospel.